Hali gani Mtanzania mwenzangu, sasa nikusomee vichwa vya habari katika kurasa za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa leo tarehe 25 mwezi wa 11 2017 siku ya Jumamosi, ambako huku kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema nafuu ya Prisons kwa Yanga hii. Bondia Class tupe raha wa Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti inasema hilo ni gazeti Mwananchi likiwa na habari hizo mbili kubwa katika ukurasa wa mwisho kabisa. Na gazeti jingine ni gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wampa mikoba Tambwe. Ni katika kuongoza safu ya ushambuliaji katika mechi kali dhidi ya Prisons. Shishimbi bado. Na habari nyingine katika gazeti nasema Omog ataka umakini kwa Lipuli, ni hapo kesho ambapo Simba itapambana na Lipuli katika uwanja wa Uhuru. Robinho ahukumiwa jela miaka 9. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Prisons hapatoshi katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Robinho atupwa Lupango, mbunge aibana TFF. Na habari nyingine anasema maskini Pistorius aliongezewa kifungo. Yes, kwa hiyo sasa gazeti nasema maskini Pistorius, bondia class piga huyo msauzi. Na habari nyingine anasema Liverpool Chelsea kitaeleweka. Gazeti Mtanzania upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga versus Prisons leo ni heshima na kisasi. Robinho jela miaka 9 kwa kubaka. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 30. Huyu ni mchezaji wa Brazili ambaye anatuhumiwa kwa kubaka, amehukumiwa miaka 9. Gazeti jingine ni gazeti upande wa michezo, changamoto Aslay Beka wako vizuri, kazi kwenu Malomboso Bela. Hii ni makala ikisema kwamba Beka na Aslay wenyewe wako vizuri, kazi imebaki kwa Malomboso na Bela. Gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga hii ni ya karne. Robinho watupwa jela miaka 9. Na habari nyingine nasema bila akina Ozil Barcelona wamsahau Lionel Messi. Aslay versus Team Kiba Diamond leo. Aslay versus Team Kiba Diamond leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool versus Chelsea, kigogo Simba ampandia ndege striker hatari. Na katika upande wa mbele kabisa gazeti Championi siku ya Jumamosi leo nasema milionea aipa Yanga bonge la beki, amwaga mamilioni ya fedha na kumalizana naye. Uhakika wa Chirwa anampita Okwi, Tambwe ampa mchongo Mavugo. Liverpool versus Chelsea saa 2:30 usiku Anfield. Omog amfungia kazi Maguli, japo Maguli huyo huyo anaripotiwa kwamba tayari amekwisha kumalizana na upande wa pili wa Yanga, lakini anasema gazeti Champion linasema Omog amfungia kazi Maguli. Gazeti Champion upande wa mwisho kabisa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chelsea ilimdharau Salah. Ni huyu ni Hazard ndiye anayesema kwamba Chelsea ilimdharau Salah. Watu wanajua kwamba yeye ni mkali. Robinho ahukumiwa jela kwa ngono. Habari nyingine nasema Arsenal yapigwa Europa, Wenger alalamikia penati. Real Madrid wamwagiwa mikoko ya maana. Real Madrid wamwagiwa mikoko ya maana. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema striker lagini latua Jangwani. Kasim Dewji azuie usajili mpya Simba. Hilo ni gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele ikiwa limepambwa na habari picha ya Chelsea na Liverpool. Game kali leo Jumamosi, Chelsea versus Liverpool, ni Liverpool versus Chelsea saa 2:30 usiku.
Katika uwanja wa Anfield. Gazeti Mwanaspoti upande wa mwisho kabisa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema maskini Robinho. Hii ni habari tukisha kusomea maisha ya bata kumtia jela miaka 9. Huyo ni mchezaji Robinho akiwa amehukumiwa miaka 9. Upande wa mwisho gazeti la Bingwa ambalo nimeshakusomea kule mwanzo ukurasa wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema walimbania Hazard afunguka kiwango cha Mohamed Salah. Fundi Pastori kuwekwa sokoni. Na habari nyingine nasema Rooney amkiingia kifua kocha Everton. Alonso naye atoa ya rohoni kuhusu Ronaldo. Habari nyingine nasema Robinho atupwa jela miaka 9. Putin kuhudhuria draw kombe la dunia. Hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo, siasa, burudani, usisahau kusubscribe. Maana kama bado hujasubscribe unapitwa na vitu vingi sana kupitia chaneli hii ya Kipingu TV. Basi usisahau kusubscribe leo na hakikisha kabisa umeona kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya.